Ni siku tatu pekee zimesalia kabla ya kushuhudia watani wa jadi Simba na Yanga wakitoana meno kunako dimba la Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Ni Jumapili ya Julai 25. Karibu kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali. Tuna mengi hii leo, lakini kubwa kabisa ni fainali ya kihistoria kunako mkoani Kigoma. Na kwenye Mshike Mshike hii leo kama kawaida niko na watu wa korofi, nipo na Salama Gonzalez pamoja na Rashid Saif. Mambo vipi bwana Salama?
Mzee, unaongeza siku wewe?
Uko vizuri bwana?
Mimi niko sawa sawa.
Unaongeza siku?
Bado
Bado siku mbili.
Uso siku bwana. Na yenyewe ni siku siku mrefu kaka. Salama, uko vizuri ndugu yangu eh?
Niko sawa sawa.
Mambo yanaenda eh?
Sina mashaka yoyote.
Anaitwa nani?
Salama Gonzalez.
Gonzalez.
Mtu mzito huyo bwana. Mtu mzito kweli kweli. Bwana, tuianze safari ya Mshike Mshike Viwanjani kwa kuangazia mapokezi na kuwasili kwa vilabu vya Simba na Yanga huko mkoani Kigoma, ambapo mambo yamezidi kuwa matamu kuelekea fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports baada ya timu za Yanga na Simba kuwasili Kigoma hii leo kwa ajili ya mchezo huo wa Jumapili hii kwenye uwanja wa Lake Tanganyika. Yanga walikuwa kwanza kuwasili alfajiri ya leo na hivi ndivyo mambo yalivyokuwa.
Ashukuriwe Mungu mwingi wa baraka na neema kwa namna ambavyo safari imekuwa tokea jijini Dar es Salaam majira ya saa 11:15 asubuhi. Kikosi kimeondoka na shirika la ndege la Kizalendo Air Tanzania na tumefika hapa mjini Kigoma saa 1:15. Na kupokelewa kishujaa, kupokelewa na mashabiki ambao hatukutarajia, hatukutegemea, nyomi lile, mapokezi ambayo inapokelewa timu ambayo imekwenda kucheza Champions League na kurudi na ubingwa, lakini imepokelewa Young Africans hii ambayo inakwenda kufanya mapinduzi halisi ya uendeshaji wa soka la Tanzania, na utakuwa ni mfano wa kuigwa pia bara la Afrika, ambao umefanya proper transformation chini ya Dr. Mshindo Mbete Msola na kamati ya utendaji yote. Kwa hiyo ni furaha kwetu kuweza kupokelewa kishujaa, kupokelewa kwa mapenzi ya hali ya juu na watu wa Kigoma. Dam dam milele, ninyi ni wananchi kweli. Hali ya kikosi imeimarika na wachezaji wote wako kwenye ari nzuri, wako kwenye tabasamu endelevu kama ambavyo tunasema Azam TV tabasamu endelevu. Hiyo ni slogan ya msimu ujao, nadhani na ishapita hiyo. Na kuonyesha ile tabasamu endelevu ni kwamba kikosi kimefika hoteli, kimepata kupumzika, na inshallah jioni ya leo kita train kulingana na jinsi vile itakavyokuwa, lakini ari ni 100% charged, alhamdulillah. Yani tofauti kabisa na mechi zilizopita. Mechi nyingine unaona kwamba tunakwenda kwenye mchezo lakini watu hawana hope. Lakini ule mchezo wa awali ambao tulicheza kwa Benjamin William Mkapa na tukawalaza moja, hope yake ilikuwa kama hii inayoiona imetua leo, isipokuwa amekosekana Saido Ntibazonkiza ambaye jana alipata maumivu ya nyama za mguu wake wa kulia. Kwa hiyo tutamkosa yeye, lakini kikosi chote kipo salama usalmini, alhamdulillah. Cha kuahidi tu ni kwamba tunaahidi kucheza dakika 90 za mapambano. Njoni muione Yanga yenu. Naamini hatutawaangusha.
Naamini dakika 90 zitasema nani amefanya nini na nani anapaswa kupata nini. Kikubwa tu tuombe Mwenyezi Mungu atujalie kheri na fanaka tupate tunachokitaka, ila Jumapili weka tuweke.
Antonio Nugaz huyo afisa mhamasishaji wa klabu ya Yanga. Nugaz anazungumza vizuri eh? Anavutia akizungumza eh? Anavutia eh?
Anavutia.
Eh?
Anavutia. Hasa pale anaposema, anapoambia watu kwamba wape salamu.
Ana staha kwenye kuzungumza, yani anazungumza kipwani.
Vizuri.
Anajua sana kuzungumza.
Ana lafudhi nzuri.
Eh.
Yeah.
Anakuambia tabasam endelevu.
Endelevu.
Kauli mbiu ya msimu ujao hiyo. Tabasam. Tumeacha ile ya kuvimba ambayo haijazaa matunda, si ndio eh? Sasa tuna tabasam endelevu. Nugaz huyo bwana. Bwana, sasa baada ya kuwasili na kupokelewa kishujaa namna hiyo katika mitaa ya Kigoma, baadaye jioni ya leo kikosi cha Yanga chini ya kocha Mohamed Nabi kikafanya mazoezi kwenye uwanja wa hali ya hewa. Hayakuwa mazoezi ya muda mrefu, bali ni muda mfupi tu kuweka sawa viungo vya wachezaji ambao wamesafiri alfajiri ya leo kutoka Dar es Salaam. Yes, katika viwanja hivyo vya hali ya hewa wakifanya mazoezi yao Yanga kwa ajili ya ku recover tu kidogo. Rashid Saif, anakosekana Saido Ntibazonkiza. Pengo kwa Yanga Afrika kuelekea Jumapili?
Well, ni mchezaji muhimu lakini siwezi kusema moja kwa moja kwamba ni pengo.
Ndio.
Hivi karibuni Saido Ntibazonkiza sio miongoni mwa wachezaji 11 ambao wanaanza. Of course anakuwa sehemu ya miongoni mwa wachezaji 18 kwa maana kikosi kamili cha wachezaji wanaoanza na wanaokuwepo katika benchi. Lakini ni pengo, lakini sio pengo kubwa la kuitisha Yanga isifanye vizuri. Katika listi ya wachezaji 11 ya Mohamed Nasreddine Nabi katika kipindi cha karibuni, ukichukua squad zake za mechi 5 zilizopita, unamuona Saido Ntibazonkiza sio mchezaji ambaye anaanza mara kwa mara. Pengine mwalimu alimuhitaji kwenye mchezo huu kwa plani yake, lakini still unaamini kwamba sio mchezaji ambaye anaweza kwenda kuiathiri Yanga moja kwa moja. Position ambayo anacheza yupo mtu ambaye ameshakabidhiwa kazi hiyo na amekuwa akifanya kwa asilimia kubwa sana, kwa maana Faisal Salum. Eneo la namba 10, kwa maana attacking midfield kwenye mfumo wa 4-2-3-1 amekuwa akifanya kazi kubwa sana Faisal. Kwa hiyo pengine kama angekosekana Faisal ambaye ndio chaguo la kwanza kwenye hiyo position, ingekuwa ni pengo kubwa zaidi.
Sana. Tusingeingiza timu.
Tusingeingiza timu? Kwa nini?
Nimezungumza tu. Namuona Lamine Moro pale akipasha misuli, sina shaka yuko salama. Nabi ana haja ya kubadilisha plan ama aende na wale wale ambao Julai 3 walimpa matokeo kwa maana ya Mwamnyeto na Dickson Job badala ya kuingiza mtu mpya kwa maana ya Lamine Moro.
Sioni taswira moja kwa moja kwamba Lamine anakwenda kuanza, hasa ukiangalia trending ya Yanga kwenye mechi zilizopita na performance ya wachezaji ambao wamecheza katika ile eneo. Lamine ana umuhimu wake of course, sawa, ni mchezaji kiongozi katika ile eneo.
Ndio.
Ukiangalia kwa umri wa Mwamnyeto, kwa umri wa Dickson Job, ni wazi kwamba ni vijana ambao wanahitaji kuwa na mtu ambaye anaweza kuwasukuma kwa kimaongezi, kwa maana mchezaji kiongozi katika eneo la ulinzi. Lakini performance yao ambayo wameonyesha, sioni haja ya Lamine kuingia kwenye huu mchezo kwa sababu kwanza vijana wameshaweka imani, kwa maana na imani ya mwalimu pia imemlipa. Na sio tu kwa sababu kwenye mechi ya Simba, hata baadhi ya mechi zingine za ligi ambazo Lamine alikosekana, akina Dickson Job na Mwamnyeto walifanya kazi kubwa sana. Kuna wakati unaona namna ambavyo sehemu ya kuweka mguu mchezaji anaweka kichwa na okoa mpira, sehemu ya kuweka kichwa anaweka mguu anaosha. Kwa hiyo ni wazi kwamba binafsi yani sioni sababu ya kumuingiza Lamine Moro hata kama amerejea kwenye kikosi, labda kama atahitaji mchezaji kiongozi kwenye safu ya ulinzi kwa sababu zingine ambazo ameziona kutoka kwa Lamine Moro, vinginevyo abaki kama vile alivyobakia tu.
Rashidi?
Well, naweza kujiuliza kwa nini Lamine amesafiri na kwenye michezo mingine hakuwepo. Kuna umuhimu wa kuwa na beki aina ya Lamine kwenye kikosi cha Yanga. Nafikiri hii ni mchezo tofauti na plan tofauti ya mchezo ambao ulichezeka Taifa.
Ndio.
Hate ya Lamine na ukiangalia washambuliaji watatu wa Simba kuna kitu unakifikiria.
Na ukimtazama Dickson Job alivyo, of course mwalimu pengine hataki kudisturb backline yake ambayo imecheza vizuri katika michezo kadhaa, lakini kuna umuhimu wa kuwa na mtu kama Lamine. Ndio maana unamuona amesafiri na timu, kwa sababu Kigoma kule probably huenda Simba wakatumia mastraika wawili kwa aina ya picha ambayo anaenda kucheza.
Okay.
Kwa obvious lazima Job na Mwamnyeto muda wote wapambane na Mugalu na Boko.
Na Bakari.
Sasa mtazame Mugalu, mtazame na Boko.
Lakini kwa kigezo cha urefu, kwa nini asiwe Ninja awe Lamine Moro?
Okay.
Yaani kama subiri, kwani kama sababu ya urefu na game time, nafikiri
Lamine ni mrefu kuliko Ninja.
Lakini hata hao warefu walidhibitiwa Dar es Salaam.
ni sawa, ni kweli. Kwa mimi ninachokiona ni kwamba mwalimu hana haja kubadilisha mpango, hana haja kubadilisha safu yake ya ulinzi kwa sababu tayari imeshamlipa na haswa finali ni jambo moja, lakini delivery ni kitu kingine, anaweza akabadilisha kaja kumkosi baadaye.
Lakini hii ni fainali. Kingine. Sawa, Gonzalez, nimekusoma vyema. Baada ya Yanga kuwasili, ikafika zamu ya Simba mnyama kuwasili Kigoma. Wenyewe waliwasili jioni kabisa, jua likikaribia kuzama, ambapo kikosi kilikutana na shangwe ya hali ya juu kutoka kwa mashabiki wake. Jacob Ruvilo alikuwa shuhuda wa tukio hilo.
Ni saa 10 na dakika 21 uwanja wa ndege, mashabiki wa Simba wamefurika kwa kiwango kikubwa, lakini tangu saa 9 hali ilikuwa inaonyesha ni kweli mashabiki wa Simba wamedhamiria kupokea timu yao kibabe, na yote haya yanafanyika ikijulikana wazi kwamba timu ya Simba ingewasili hapa saa 12, lakini ukweli mashabiki wamengoja kwa hamu tangu nyakati hizo ambazo nimekutajia. Katika mtaa wa Posta, ukiangalia na kwa kiwango kikubwa mashabiki na wapenzi wa Simba wakiwa wamejitokeza barabarani, kiasi ambacho hata sapoti yenyewe ya namna ya gari kupita unaona shida pembezoni, maeneo yote wamejitokeza kwa wingi. Jaribu kuona namna ambavyo mashabiki wa Yanga nao wamejitokeza, pengine ni katika ule utani wenyewe kuchagiza namna ya mapokezi ya Simba hapa katika mtaa wa Posta.
Yes, ndivyo ambavyo mnyama Simba amewasili Kigoma namna hiyo. Ngapi ngapi kwenye mapokezi?
1-1.
1-1.
Hapana.
Umejibu siasa. Ngapi ngapi kwenye mapokezi?
3-1.
3-1. Nani anaongoza?
Simba anaongoza.
Picha ziko wazi kaka.
Picha ziko wazi.
Picha ziko wazi. Mnyama ametisha kwenye mapokezi. Bana, baada ya timu zote mbili kuwasili kwa maana ya Simba na Yanga mapema hii leo, kamanda polisi mkoa wa Kigoma ASP James Manyama akazungumza na waandishi wa habari kuelekea fainali hiyo kati ya Simba na Yanga, na kubwa ametuhakikishia usalama watu wote tutakaokwenda Lake Tanganyika.
Jeshi la Polisi kwa kutambua umuhimu mkubwa wa mechi hiyo, tumejipanga kikamilifu kuhakikisha ulinzi na usalama na utulivu vinadumishwa wakati wote wa fainali hiyo. Ujio wa timu hizi pendwa katika mkoa wetu wa Kigoma ni fursa pekee kwa wananchi wa Kigoma na wanamichezo, wafanyabiashara kuburudika na pia kujipatia kipato. Tunafahamu wahalifu wanaweza kutumia fursa hiyo kutekeleza nia ovu kwa kufanya matukio ambayo yanaweza Kuleta uvunjifu wa amani. Kwa kutambua hilo sasa, Jeshi la Polisi tumejipanga vizuri kwa kuhakikisha tunafanya doria za miguu, za pikipiki, mbwa, doria za magari na misako katika maeneo mbalimbali kwenye wilaya zote za mkoa wa Kigoma. Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Kigoma na wageni toka mikoa jirani kutumia fursa hii kama sehemu ya burudani katika kujipatia kipato kwa kufanya shughuli halali, kwani Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma tumejipanga kuhakikisha ulinzi na usalama kwa wananchi, na pia tupo tayari kupambana na lolote watakaojihusisha na vitendo vya uhalifu.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kigoma huyo ACP James Manyama. Tukihama hapo Kigoma, hebu turejee Dar es Salaam, mambo yakoje kuelekea kwenye fainali hiyo? Na sasa moja kwa moja tuelekee Tandale tukaangalie huko mambo yanasemaje kuelekea fainali hiyo.
Akacheza leo. Wanangu cheza leo. Cheza leo. Kama unaweza. Kacheza leo. Cheza kama unaweza.
Haya bwana, hicho kilikuwa ni Kigoma kutoka maeneo ya Tandale hapa jijini Dar es Salaam, kama wenyewe wanavyosema tawi la Yanga pamoja Tandale Academy. Na wauliza kunani? Mchezo wenyewe unachezwa siku ya Jumapili Julai 25 katika uwanja wa Lake Tanganyika kule Kigoma. Wenyewe hupenda kusema mwisho wa leli, lakini wenyewe waka hapa Tandale wamekiamsha, wamekiamsha, wamekiamsha. Nikajiuliza kunani shangwe zote hizi? Wao watuambie kwa nini mnawasha Kigoma hapa? Nini hasa mikakati yenu?
Mikakati yetu si ni kumchinja mnyama. Ukizingatia jana tumetoka kula Idi Alhaji na sikukuu ya kuchinja. Kinachochinjwa ni kile ambacho kinatakiwa kiliwe. Kwa hiyo mnyama ajiandae, sisi tunachinja, sikukuu haijaisha. Jumapili tunamalizia sikukuu yetu ya Idi Alhaji.
Anasema sikukuu yao anamalizia Idi Alhaji. Bwana vipi?
Tuko katika harakati za safari, tunaenda zetu Kigoma mwisho wa reli, na nia yetu ni kwenda kukamilisha ile hitima ya kuchinja. Tunaenda kumalizia kuchinja hapo Kigoma mwisho wa reli hapo.
Okay, bwana mama vipi?
Mambo poa blaza.
Ehe, niambie.
Mambo fresh dadangu. Tuko tumejiandaa sisi Yanga Afrika hatua Mtogole. Saa 3 asubuhi tunatoa gari, tunaondoka zetu Kigoma.
Lini hiyo?
Kesho asubuhi.
Kwa hiyo haya ni maandalizi.
Haya ni maandalizi tumeanza saa hizi. Toka jana tumefanya sikukuu yetu, tumemaliza mambo yetu, tumewaambia mzee Mpimbi tumemtuliza. Tunataka tufanye mambo yetu, tunataka tuoneshe sisi tawi la Mtogole, tunaenda kushinda goli 2, tunasema goli 2. Tunawapiga Simba goli 2. Tunaondoka kesho saa 3 asubuhi tunaenda kupiga Simba goli 2. Pressure yote hakuna. Washaanza kugombana wenyewe kwa wenyewe. Ile ni bomu limepigwa moja tu, limepigwa bomu moja tu wameanza kugombana kwenyewe. Tunataka tupige bomu la pili. Bomu la pili sasa tunaenda kugombana, hamwezi kuamini. Bomu linaenda kupigwa la pili, wanagombana mpaka wachezaji wenyewe. Hakuna hii Yanga hatari, haichezewi sasa hivi. Tumeungana kitu kimoja, Yanga kwa letu moja, hakuna kugombana, daima mbele nyuma mwiko. Kazi ni kazi.
Mi kwa majina naitwa Seif Salum Habibu, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Kidali Tandale. Labda kuelekea mechi yetu ya tarehe 25, sisi kama tawi tunafanya yale yote ambayo tunafanya ili kuhakikisha kwa mara nyingine tena tunaenda kupiga kwenye mshono. Nikipiga kwenye mshono namaanisha pale ambapo tulimjeruhi mtu kidonda hakijapona, tunaenda kubonyeza pale pale, tunahakikisha wanalia tena kwa mara nyingine. Tunaenda kupiga misumari miwili ya jahazi, tuliwapiga mmoja Taifa, tunaenda kupiga misumari miwili ya jahazi. Tunaelekea Kigoma kuisupport timu yetu Da Young Africans. Kwa kusema ukweli, mwaka huu wanayanga tuko vizuri sana. Na hakika kabisa tulianza kwa kusuasua, ila tumemaliza ligi kwa kishindo, tumeambulia nafasi ya pili na tunaenda kuchukua kombe letu la FA. Wametushikia tu.
Vika mwaka mguma amembana ameminya bubu kasema wajui akafika mwaka wa neema. Oh, amembana ameminya bubu kasema wajui akafika mwaka wa neema.
Haya bwana, hizo ni shangwe za mashabiki wa Yanga ambao wako hapa Tandale wakijiandaa kuelekea Kigoma kama ambavyo tumeelezwa hapo kesho watakuwa wanaianza safari lao. Haya yote 9 ni dakika 90 Julai 25 kule Lake Tanganyika, tutajua ni nani zaidi kati ya mzee Mpili pamoja na mzee Mochache. Mimi ni Sports Lady Nzoka Rugira, Azam Sports.
Mbona hauonyeshi ushirikiano? Chinja.
Okay. Namna hii.
Ya pili hiyo.
Hatari.
Mambo yanazidi kunoga. Bwana sasa msafara wa Azam TV. Taarifa unayo eh?
Ninayo.
Wako Tabora na Kaliua Tabora hiyo.
Kaliua.
Hebu tukaangalie baada ya kuwasili Tabora hapo mambo yalikuwaje. Omar Katanga na taarifa zaidi.
Tukutane kusema kwende mwisho wa reli Kigoma.
Tuko maeneo ya Kaliua hapa, tunaendelea kuzungumza na wadau wetu, mashabiki wetu kuelekea mechi hiyo ya fainali ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Tumekuta wamekaa vigenge vigenge na kila mmoja amekuwa akijadili na kuitupia upatu timu yake kwa maana kwamba itakwenda kupata ushindi. Sasa sisi tusiwe wazungumzaji sana, tuwasikilize wao wenyewe ni nini wanasema, na tuanze na Sports Lady, mwanadada hapo anaitwa nani?
Kwa jina naitwa Felista Erasto, ni mkazi wa hapa Kaliua. Kwa kweli mimi ni mshabiki wa Yanga damdam. Kwa kweli hiyo tarehe tunayoisubiria kwenda Kigoma, kutoka Kaliua hapa kwenda Kigoma ni chap kidogo, lazima tufike tushuhudie, na pia Yanga yetu lazima safari hii tumtandike Simba tatu. Yeah.
Kwa jina naitwa Rajabu Hamisi, mkazi wa Kaliua. Yaani Simba mwakao ni kama wateja na hawatoki tena Kigoma. Yaani ni goli tatu basi ubishi kwisha. Wanatuchelewesha.
Mimi kwa majina naitwa Chunguza Julius, mshabiki wa Yanga kindakindaki. Kigoma tunaenda, umekufa tarehe 3 na tarehe 25 wanakufa tena. Goli 2-0. Ndio hivyo.
Sawa, tunao wengine pia hapa.
Mimi kwa majina naitwa Amani Rashid Mageta. Mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki. Yaani na imani huko Kigoma, kwanza Mzee Mpili kaisha tangulia Kigoma, kaisha enda kufanya yake. Na wanamjua Mzee Mpili. Yaani wajiandae kwa ajili ya kupigwa goli 3. Hii ndio Yanga blaza.
Kwa jina naitwa kwa Step Entertainment, mtoto wa Dar es Salaam. Mimi ni mshabiki wa Simba damu. Simba ni marufuku kufungwa mara mbili. Akifungwa Simba mara mbili na hama timu mimi.
Timu gani?
Na mia timu yoyote nitakayoiona.
Useme timu gani?
Nikaenda. Lazima nihame timu, siamii Yanga lakini. Siamii Yanga.
Ndaangalia
Kwa jina letu Fred Emmanuel Doto, mimi shabiki wa Simba kindakindaki. Nawaambia hivi mashabiki wetu, Yanga wasiwasumbue kitu chochote kile. Wanakaa zaidi ya goli 4. Hawa ni bado watoto wachanga sana kwa Simba. Waliweza da, lakini Kigoma hawatoki. Kwa vyovyote vile, kwa gharama yoyote ile. Simba
kwa gharama yoyote. Bwana njoo kwa hapa kidogo basi tuangalie. Nenda wewe unatuambiaje?
Mimi kwa jina naitwa Salum Mpinda, ni shabiki wa Yanga ile ile kabisa ya damu damu. Kwa mashabiki wa Simba safari hii huko Kigoma pia watoboi. Alafu pia mwenyewe naomba tu niandaliwe machela kwa sababu nina mgonjwa wangu najua yupo hapa siku sio nyingi. Kumchapa ni lazima Simba atoboi. Na Kigoma tu hata kwa mguu sisi tunaenda.
Bwana tukutane mwisho wa reli.
Tukutane kusema kwende mwisho wa reli Kigoma.
Akiwa bado Tabora, Omar Katanga aliyekutana na waziri wa zamani wa michezo na utamaduni Profesa Juma Kapuya ambaye amezungumzia mchezo huo wa fainali.
Mechi ambayo naikumbuka siku za mwanzo kabisa baada ya Mheshimiwa Mkapa kunitoa kwa waziri wa elimu, utamaduni na michezo, ilikuwa ni mechi kati ya Simba na Yanga hawa. Wakati sijajenga hata uwanja ule uwanja wa zamani wa Uhuru sija ukarabati, uwanja mpya ndo hata ndoto hakuna. Kwa hiyo tukamwalika Mzee Mwinyi kama rais mstaafu, akaja pale. Paka kufika half time, kabla half time Simba Yanga ilikuwa ikifungwa 3. Wapenzi wa Yanga wakahisi kwamba refa anawaonea. Na mimi nimekaa hapo na mgeni wangu. Basi Yanga waliweza kungoa viti, wanamrushia Mzee Mkapa. Mimi ndo nadaka vile viti sasa kumuokoa mgeni wangu rasmi. Wakaanza kuchukua majipoa haya wanamwaga chini, alafu wanakojola wanajaza, wanarusha kuja kutupiga pale high table. Na unajua high table ka ule uwanja wa zamani kwa kadogo dogo kamepakana kabisa na watazamaji wa kawaida pale. Kwa hiyo ni vurugu kweli kweli. Maafisa salama kwa bado kama apigwa na bumbuazi hivi, unajua kitu cha kushtukiza. Baadaye wakaja akampitia Mzee Mwinyi, akamtorosha kupitia mlango wa nyuma kule, akaondoka. Sasa hii ndio mechi ambayo naikumbuka, lakini siku ile kwa kweli Yanga alikuwa kazidiwa sana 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 mpaka akafika akafungwa goli 4-0.
Kwa hiyo kitendo hicho cha Yanga kung'oa viti wakati huo, maana yake inahitimisha ule utani wa jadi Yanga na Simba, kwa sababu Simba naye mling'oa viti baadaye.
Ni kweli, kwa sababu ndio maana huwa nashangaa watu wanasema oh, ya Simba ndio wanang'oa viti. Mwalimu kung'oa viti ni Yanga, lakini baadaye na Simba nao walipokuja kuzidiwa, baada ya kuona kwamba wakahisi nao kwamba refa wanaonea, wakang'oa viti.
Sasa hii ni tabia mbovu, iwe ni Yanga iwe ni Simba, ni tabia mbovu. Na viti vile nchi imewekeza rasilimali hiyo ya michezo, lazima tujaribu kulinda miundombinu. Lakini hilo nalikemea kwa wale wote wale.
Mechi hii ya kesho kutwa Jumapili unaionaje?
Mechi ya kesho kutwa ni mechi ngumu kwa sababu Yanga kajiandaa kweli kweli na Simba kajiandaa kweli kweli. Ila linalosikitisha katika hili nchi, yani hii mechi inatoa taswira ya nchi, inatoa picha ya nchi, inaonyesha jinsi nchi ilivyokomaa kimichezo. Sasa inapofika mahala tunaanza kuweka kama nguzo muhimu katika michezo ni uchawi, inasikitisha. Yaani mimi nasikitika sana kwa wenzetu wale, kwanza kumportray eti mtu mmoja anajisifu kwamba mimi nimeshamaliza, nimeshaloga kabisa, nina timu inakata. Jamani, hii ni nchi ambayo inahitaji heshima yake. Hayo ya utani yaendelee huku chini chini, lakini sio ndio mpaka tunakuja kuyatangaza katika vyombo vya habari. Tunaimaliza Tanzania, kwa nini tutafanya hivyo? Ya utani yaendelee tu, kila mtu anajua, kamati za ufundi zipo, lakini isifike mahala sasa kwamba kumbe hii sasa ndio mpira wa Tanzania. Si kweli. Hayo ndio nasikitika. Lakini tukienda kwa Kigoma sasa, ni kweli si tuna wachezaji ambao kiwanja kile kinaweza kikawapa shida. Maana ni kiwanja ambacho kimejaa nundu nundu hivi. Lakini mimi naamini kwamba kocha wetu amelizingatia hilo, atawahatarisha sawa sawa. Lakini si mechi rahisi, ni mechi ngumu.
Profesa Kapuya huyo, waziri wa zamani wa michezo, amezungumza pointi za msingi sana
kabisa, kwa sababu hoja ya msingi kama ingekuwa masuala ya manyanga ndio ingekuwa yanasababisha timu ipate matokeo, basi hakuna haja ya kumleta Nasreddine Nabi, hakuna haja ya kumleta Didi Gomes da Rosa. Nafikiri hiyo ni hoja ya msingi zaidi ambayo ameizungumza, na ipo haja ya kuendelea kusimenti na kupigia msumari kwamba hizi mambo kama zinafanyika basi fanyike huko nyuma pazia, isiwe sehemu ya wazi ama isiwe ndio sehemu kama kigezo ama ndio silaha kwamba tutamfunga fulani kwa sababu ya silaha hii ambayo tuko nayo. Nafikiri kama tuna haja ya kutaka kwenda kushindana pia kimataifa zaidi, huko mbele ukienda viwanja vya ugenini mambo hutaweza kufanya, au utasafiri na watu utawapeleka huko, maana yake huwezi kufanya hivyo. Huwezi kufanya hivyo.
Tuache mtu kaka. Baada ya Yanga alichokisema Profesa Kapuya nimekielewa. Baada ya Yanga kushinda hakuna ambaye alichukua muda kuangalia kiufundi Yanga walikuwa wapi bora. Kila mmoja akatembea na mzee Mpili, mzee Mpili, mzee Mpili. Ni kama vile hakuna kitu cha kiufundi ambacho Nasreddine alikifanya ambacho kilipelekea ule ushindi. Badala yake mzee Mpili ndo alipelekea ule ushindi. Ndicho ambacho Kapuya anakizungumzia.
Yeah, of course. Na unajua Watanzania ama sisi tuongee tu ukweli. Akitokea mtu kama hivyo kwa jinsi ya matumizi ya mitandao imekuwa ni rahisi mtu kutrend kwa namna hiyo. Mfungaji wa goli Zawadi Mauya hakuwa maarufu kama ambavyo alivyokuwa Mzee Mpili. Lakini siamini kwamba club kama ya Yanga ama club kama ya Simba walikaa, kwa sababu kwa timu yoyote ambayo ipo inaendeshwa kwa sasa, baada ya mchezo kumalizika lazima wafanye assessment, tunasema postmortem ya mchezo. Wanapofanya assessment lazima mjue tumeshinda, tumeshindaje, tulipatia wapi na tulikosea wapi, na hawa waliofungwa walipatia wapi, walikosea wapi. Kwa siamini kwamba Yanga kwenye timu yenyewe technical bench walichukua muda wakaweza kukaa wakatazama, kuweza kuangalia eti wakakubali kwamba kilichofanya tushinde sio mbinu ambayo tulienda nayo, bali ni Mzee Mpili. Naamini hao ni mambo ambayo yamekuwa entertained na mashabiki wengi kama sehemu ya burudani yao.
Sawa,
lakini ikija kiuswala kwenye urasmi wenyewe, sidhani kwamba Yanga ukimchukua Nasreddine atakwambia kwamba kweli si kilichotufanya tushinde ni huyu mzee.
ni hiki,
Hapana. Hayo ni masuala mengine ya kiutani, na hata mzee Mpili watu wanamchukulia zaidi.
kiutani Okay.
Anayelengwa pale ni mwalimu na wachezaji ndio ambao wanaenda kupambana kwenye pitch.
Amezungumzia historia, lakini kwa nini azungumzie leo? Yaani kwa nini azungumzie historia ya Yanga kula goli 4 leo? Sio leo eh?
Lakini pia kwa nini amegusia historia ya kuvunja viti?
Kwa nini leo?
Na mimi akili yangu ananiambia Simba ndio timu ya kwanza kung'oa viti. Leo Profesa Kapuya Kumbe mwalimu ni Yanga Afrika.
Mwalimu ni Yanga Afrika.
Kwa hiyo Tumepata somo pia na funzo.
ni Yanga Afrika. Lakini swala la kufungwa 4 Yanga, kwa nini azungumzie leo?
No, lakini pia hata rekodi ya kwenye haya mashindano msimu uliopita ambao Simba ndio bingwa mtetezi sasa hivi, walikutana nusu finali Simba na Yanga. Simba kafungwa 4-1.
Usikumbushie matokeo. Bana, tutarejea. Hii ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Saif. Usiondoke.
Tumerejea tena, huu ni Mshike Mshike Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Ali, niko na Salama Ngale pamoja na Rashid Saif. Bado tunautazama mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho Yanga dhidi ya Simba, na sasa moja kwa moja tunaelekea mkoani Rukwa, ambapo huko mashabiki wa Simba na Yanga wameendelea kutambiana.
Tunaamini vijana wetu uwezo wa kuyafanya yale tunawataka wanao. Kwa mfano kama ulivyoshuhudia tarehe 3, umeona tumeenda pale vijana wamejituma. Msemo wetu mkubwa tunasema tuna watu wetu ndio kama hao unavyoona wakina Zawadi Mauya, wakina Ntibazonkiza, Mkoko, Fei, timu imekamilika na tuna vijana ambao wana uwezo wa kucheza zile mechi tunazoita dabi, kwa sababu ujue kuna wachezaji ambao wanacheza na kuna wachezaji wanaocheza dabi. Sasa wachezaji wa dabi ndio wako Dar es Salaam Young Africa. Ukiweka kwenye game hawalembi.
Saa 1 juu ya alama timu ishafika Kigoma. Kwa hiyo wengine watakuja nyuma. Na kuhusu tarehe 25 sisi tushamaliza kazi ni mbili. Kuna tofauti moja kati ya msiba na maiti. Sisi tulishapiga kule na tushaaga, tunaenda kuzika Kigoma.
Kuzaliwa Kigoma hakumfanyi kwamba sisi hatuzuie kile tunachokihitaji Kigoma. Tunahitaji ushindi. Azaliwa Kigoma, asome Kigoma, akulie Kigoma. Sisi tunachohitaji Kigoma ni ushindi. Lile tawi la Kigoma limeshatuhakikishia 100% kwamba shughuli yote tumewaachia wao. Timu ikifungwa tutawahoji wao. Tunawaombeni wanayanga, tumiminike ile Kitanganyika asubuhi mapema, njano kijani, tuingie humo. Tusubiri huyu anayejiita mnyama na mwananchi ana hamu ya kula nyama.
Kama wana Simba tumejipanga, tumejiandaa. Hatuwezi tukalia kwa Yanga mara mbili mfululizo. Hilo tumekataa. Hata bibi yangu amenipigia simu kaniambia, mjukuu wangu nimekaa hapa nimekuona matokeo. Matokeo ni 2-1. Ambaye anabisha haja niulize tena kesho. Sijaona tu aliyefunga, ila magoli nimeyaona ni 2-1. Waje Kigoma, tuko vizuri, tumejipanga, tumekamilika kila sekta. Hapo namkuta Chama Miquissone.
Kuhakikishia mashabiki wa timu ya Simba kwamba tunakwenda kupata tunaenda kuchukua lile kombe la Azam Federation mapema tu kabla ya mechi kuisha. Wanaamini kabisa kwamba walivyoturukia kule Dar es Salaam kwa Mkapa, wanategemea kwamba wanakuja kuturukia tena. Niliahidi kwenye mechi ya ligi nikaambiwa wakitufunga waninyoe kipara, walininyoa kipara kweli. Lakini kwa kipindi hiki ninazungumza kwamba hawataninyoa kipara wala hawataondoka na ushindi pale. Tunategemea kushinda kwa maana ya magoli ya aina yoyote, iwe 1-0, iwe 2-0, yote ni matokeo ambayo tunategemea kutoka na kombe kule.
Ni kutoka Sumbawanga, mashabiki wa Simba na Yanga hawa. Na sasa twenzetu mkoani Singida, mwenzetu Emmanuel Masi amezungumza na wachezaji wa zamani wa Simba na Yanga, Rashid Chama pamoja na Victor Costa.
Dabi siku zote inakuwa ni mechi ya ushindani. Ushindani unakuwa ni mkubwa. Unakuwa ni mkubwa kwa sababu ni timu ambazo zina wapenzi wengi Tanzania hapa, na kila mtu anajivunia timu yake kutokana na jinsi anavyoiona. Kwa hiyo nasema itakuwa mechi ngumu, itakuwa mechi ngumu kama mechi ile iliyopita. Kwa sababu siku zote Simba watataka wasifungwe tena na Yanga watataka waongeze rekodi yao ya kuwafunga Simba. Kwa hiyo mimi nasema itakuwa mechi ngumu, lakini haitakuwa nyepesi kwa jinsi kama wanavyofikiria ndugu zetu wa Simba. Nasema bado vile vile itaweza kuwa mechi ngumu kwao, na vile vile wanaweza kuwa wasipate matokeo, kwa sababu inawezekana wao watakuja na akili kwamba walitufunga, kwa hiyo na sisi twende tukalipize kisasi. Sasa kisasi kinakujaje? Kisasi kinakuja, inabidi lazima kwanza ucheze kwa utulivu, kwa sababu ule ni mpira. Useme tu kwa sababu ulifungwa, kwa hiyo utakaingia uingie ucheze kama mbogo, nasema utapotea na unaweza ukawapa matokeo wenzio.
Mechi haitakuwa nyepesi, mechi itakuwa ngumu na mechi itakuwa nzuri, na hususa mechi ya kwanza kwenye ligi Yanga ameweza kupata ushindi wa bao 1-0. Kwa hiyo mechi itakuwa ngumu, haitakuwa nyepesi. Lakini nikiangalia kwa vikosi vyote viwili, kwa mchezaji mmoja mmoja na kitimu jinsi wanavyocheza, basi naipa asilimia kubwa Simba kuweza kupata ushindi.
Kutoka Singida ni mpaka Dodoma ambapo mwenzetu Allen Silvera amezungumza na walimu mbalimbali wa shule za sekondari na msingi mkoani Dodoma, na haya ni maoni yao kuelekea Simba na Yanga.
Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na walimu hao jijini Dodoma, zikiwa zimesalia siku chache kufanyika kwa mchezo huo, ambapo walimu hao kila mmoja ameonyesha tambo zake kuwa ushindi Kigoma ni lazima.
Tarehe 25 tunaenda kufanya ya kwetu na tutafanya ya kwetu mapema kabisa. Ndani ya kipindi cha kwanza Yanga washatota, kipindi cha pili tunamaliza shughuli na rudi zetu Dar es Salaam na kombe letu.
Mara mwisho Yanga tuliwachapa 4. Mara ya mwisho kabla ya hii aka moja. Kwa hiyo ile 4 zile tunaziunganisha na kale kamoja kakao walikochokoza nako kale zinakuwa 5. Alafu tunaongeza na jingine moja la heshima, tunawachapa goli 6.
I say sijui nini kinachoenda kumtokea mtani, kwa sababu ni kwamba unajua Simba hatuwezi tukafungwa mara mbili na mtu mmoja. Yanga alibahatika, kama unaona goli lenyewe ni deflection imetokea ndo goli.
Mzee Mpili kaa pembeni afu tuachie Kigoma ya kwetu. Umetangulia Kigoma, sisi tunakuja asubuhi lakini lazima tukupige 3-0.
Lazima tukakiwashe kwa sababu Simba unajua kiundakindaki, hasa kwenye upambanaji, fursa ya mipambano ndani nje kati. Ile goli la juzi walibahatisha tu, lakini tarehe 25 lazima mtu aumie. Na hii inasema Azam TV ndicho kiboko cha televisheni iliyokuwa bora kwenye utazamaji.
Yanga nawaonea huruma, nawapa pole kwa sababu kwanza sisi ni mabingwa, ni timu ambayo inapendwa na kila Mtanzania.
Naam, Waswahili husema mwamba ngoma huvutia kwake. Mbali na walimu hao ambao ni mashabiki wa Simba, pia tumezungumza na mashabiki wa timu ya wananchi Yanga ambao nao walikuwa na haya ya kusema kuhusu mchezo huo.
Kigoma tunakwenda kuwanyoosha, tunaenda kutonesha mshono 3-0 Kigoma.
Sielewi yani wanatafuta pa kutokea yani. Sisi ndo Yanga kindakindaki hapa kutoka mkoa wa Dodoma hapa, tukiwa hapa na wenzetu kijiwe cha fire extinguisher hapa.
Simba tarehe 25 pale pale kwenye mshono nilipomshona tarehe 3 na kwenda kumshona tena.
Mchezo wa fainali za Azam Federation Cup unasubiriwa kwa hamu kubwa na mashabiki wa timu hizo mbili, Simba na Yanga, huku kila mmoja akijinasibu timu yake itashinda siku hiyo. Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Umewahi kushonwa?
Hapana.
Rashid, umewahi? Kwa hiyo mnaweza msielewe na mtu anaposema na pia kwenye mshono anamaanisha nini, si ndio eh? Sawa. Mkuu wa wilaya ya Babati Lazaro Twange amezitakia heri ya timu za Simba na Yanga katika mchezo wa fainali utakaopigwa Jumapili hii wa Azam Sports Federation.
Tuwe na ushindani wa kiutani kwa sababu hao ni watani wa jadi. Tusifike kwenye wakati wa kuchukiana kama kawaida, hatujawahi kuwa na chuki. Kwa hiyo kwanza tuwe na utani wa jadi wa kiutani na upinzani wa kiutani. Hatimaye lazima mshindi atapatikana kati ya hao wawili au watatoka sare, lakini mimi naamini kuna mshindi atapatikana. Baada ya mchezo huo tuendelee kusalimiana, kucheka na kuendelea kushirikiana kwenye shughuli za kimaendeleo. Mimi nawatakia washabiki wote wanaokwenda mkoa wa Kigoma kusafiri salama, wanaoendesha vyombo vya moto waendeshe vyombo vya moto kwa tahadhari ili wafike salama, waweze kushuhudia mchezo na waweze kurejea majumbani mwao salama na kuendelea na shughuli zao za kawaida.
Zoezi la uandikishaji wa wakimbiaji watakaoshiriki mbio za Dar es Salaam Mr UK linaendelea Mlimani City jijini Dar es Salaam, huku watu mbalimbali wakijitokeza kujiandikisha. Mbio za Dar es Salaam Mr UK zinatarajiwa kufanyika alfajiri ya Julai 24 kuanzia saa 12 kamili kwenye viwanja vya Leaders Kinondoni kwa kushirikisha mbio za kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5.
Maandalizi sasa hivi yanaendelea vizuri na kwa sasa tunafanya usajili katika vituo kadhaa hapa mjini Dar es Salaam, lakini pia Arusha na Kilimanjaro na pia Dodoma. Tunakaribisha sana, karibuni katika mbio hizi za Mr. UK Marathon, Half Marathon. Ni mbio nzuri, tumefanya mbio bora na sio bora mbio. Mbio sasa hivi Tanzania ziko nyingi sana. Kwa hiyo sisi tumejipanga kuwafurahisha wachezaji na watazamaji. Karibuni sana wachezaji, tuko kwa ajili yenu na tunafanya hivi kwa ajili yenu. Tunapatikana hapa Mlimani City na kuanzia asubuhi mpaka jioni usiku saa 2 saa.
Nimekuja kushiriki katika mbio ya Mr. UK Marathon ambayo zinategemea kufanyika kesho kutwa tarehe 28 mwezi wa 7 nakimbia kilomita 21. Nimejiandaa vizuri ndio maana nimekuja kusajili. Wapinzani katika mbio, wapinzani wapo. Huwezi kuwa mshindi wewe kila siku, unaona?
Na kila mmoja anafanya mazoezi ili kwa ajili ya kwenda kushindana. Yes.
Michuano ya soka ya Afrika Mashariki na Kati kwa vijana wenye umri chini ya miaka 23 CECAFA Under 23 inaendelea kesho kwa mchezo wa kundi B utakaozikutanisha Ethiopia na Burundi kuanzia saa 8 kamili mchana nchini Ethiopia. Mashindano ya mbio za magari ya Afrika yanatarajiwa kuanza hapo kesho. Mwenzetu Captain Mike Malue ametuandalia taarifa ifuatayo.
Za magari ya Africa Rally Championship inajulikana kama Oryx Rally of Tanzania. Leo tuko Ubena, mkoa wa Pwani, ambapo mashindano haya yatafanyika hapa kwa siku mbili. Leo ni siku ya ukaguzi wa magari katika mashamba haya Mkonge, eneo linaitwa Island Estate. Hapa tutashuhudia magari 31 yakionyeshana kazi, tukijaribu kuangalia nini ambacho kitatokea. Madereva walifika hapa asubuhi na mapema sana kwa ajili ya ukaguzi wa njia za mashindano, na wengine sasa hivi tayari wamekwisha anza ukaguzi wa njia hizo. Kama unaweza kuona, madereva wengine ni hawa wanaingia katika stage kwa ajili ya kuendelea na ukaguzi wa njia za mashindano, ili kila navigator, kila driver na timu yake waweze kuandika kitu kinachoitwa pace note, kuwapa kasi ya mchezo huo kwenda. Stage zitakuwa mbili, qualifying stage, lakini pia kutakuwa na East Pond na West Pond. Madereva wamekagua, wameangalia na wana hiki cha kusema.
Stage ziko safi sana, nazipenda, hazina zina mawe, hazina mitaro, they are smooth. Kwa hivyo ni event mzuri, naona itakuwa event mzuri sana. Yes.
Unacheza na Evo 10.
Ndio.
Ukiangalia hii stage kwa Evo 10 unaiangalia vipi?
Tuko na advantage na disadvantage. Kwa hivyo 10 kwa straight tutakuwa tukigain, kwa hizo makona through tuna rules kidogo, lakini si mbaya sana. Ndio.
Sawa, tuangalie spectator stage itakapokuwa qualifying stage tomorrow.
Kesho tujienjoy pale.
It's looking quite nice. The roads are in good condition. Lots of long straights, so it's going to be a very high-speed rally. But there's one or two very technical areas where I think you need to watch out for.
They are a bit tricky, but very fast stages. We will enjoy them.
Qualifying stage?
Beautifully done.
Yeah, they're really nice. Smooth coast sort of soil. Got a bit of grip. Hopefully it rains a bit more. It's nice. It's really nice. I'm impressed.
What about the spectator stage, the qualifying one?
Yeah, that'll be fun. It's quite nice, tight in the beginning, but then once the spectators are there, we can show off.
Yeah, the stage is, well, it's raining right now, so I hope, well, it's definitely going to be a bit different on the rally day if it doesn't rain. Very, very, smooth compared to the safari that we just finished. So for us, it's quite nice to recce on such stages. I think it's going to be, obviously, it's a very fast, fast rally, but there are those sections that are very twisty. So it's important that we get our lines right, and that's where we're going to make our time.
Leo pia ilikuwa ni siku ya ukaguzi wa magari yenyewe. Wakati madereva wanakagua njia, basi na magari yenyewe pia nayo yalikuwa yanakaguliwa. Tukutane kesho pale katika viwanja vile vya Garden Avenue ambapo ndipo mashindano haya yataanza rasmi na kuelekea yatakuwa yakija sasa huku Ubena. Pale tutaipata live kuanzia saa 4 asubuhi. Fungulia luninga yako katika Azam TV, katika channel ya Azam Sports HD ili uweze kujua nini ambacho tumekuandalia kwa siku ya kesho katika ufunguzi wa mashindano haya. Lakini Jumamosi na Jumapili njoo tukutane Ubena. Kama uwezi, kaa kwenye luninga yako hapo kuanzia saa 4 asubuhi ili uweze kujua nini ambacho kipo katika Oryx Rally of Tanzania. Gari 31 zikionyeshana kazi katika stage mbili. Tukianza na qualifying stage alafu tunaingia katika stage mbili. Naitwa Captain Michael Malue nikiripoti kutoka huko Island Estate wa Azam TV.
Captain Michael Malue huyo. Rasmi inaanza kesho na itakuwa live Azam Sports 1 HD kuanzia saa 4 asubuhi. Kwa hiyo tunakula mbio za magari hapa kuanzia kesho, alafu Jumapili ndio fainali yenyewe. Kwa hiyo ni utamu ndani ya utamu ndani ya Azam TV.
Mbona DNA hajaipeleka?
Swali kibwekibweke.
Kicheko changu umekipenda?
Nimekipenda, ila viatu vyako ndo vina shida.
Viatu vyangu vina shida gani?
Ni viatu vya kina Gonzalez hivyo.
Majina langu leo nani?
Ni Salama Gonzalez.
Ulale unono.
Lale unono eh?
Ngale.
Tuko na kijana wa mpili. Bana, mimi naitwa Ahmed Ali, nilikuwa na Salama Gonzalez Ngale pamoja na Rashid Saif. Tukutane Kigoma.